Mungu wetu anatenda mambo makubwa sana. Ubarikiwe sana wewe mpenzi wetu msikilizaji kwa matendo ya Mungu wetu anayoyatenda, na ni ombi langu ya kwamba na wewe mwenyewe utendewe. Unakumbuka Kristo alikuja duniani kwa ajili ya kuokoa na kutafuta kile kilichopotea, na sisi sote tu kazi ya mikono yake. Tuliumbwa kwa ajili ya kusudi lake, na kwa kusudi lake tunaishi, tunatembea, tunakuwa na uhai na tunainuliwa na kubarikiwa. Mpenzi wangu msikilizaji, naitwa Nabii Muuaji the Son of General Pastor Joshua Makondeko, na pembeni mwangu hapa ninaye mwanangu Eliza. Eliza, Mungu amemtendea mambo makubwa sana. Eliza alikuwa anapitia kwenye mateso, maumivu na machungu yasiokuwa na mipaka, lakini namshukuru Mungu ya kwamba kile ambacho daktari aweza akakifanya na kile ambacho mwanadamu aweza akakifanya, mwanasheria aweza akafanya na mganga wa kienyeji aweza akafanya, Yesu wangu na Mungu wangu Nabii Muuaji anakifanya. Na sasa tupate ushuhuda kwa mwanangu Eliza ambaye yuko hapa pembeni. Eliza, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Unaitwa nani kwa majina yako kamili?
Naitwa Eliza Jonas.
Eliza Jonas.
Ndiyo.
Eliza, wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa Iringa.
Ehe, mtu wa Iringa.
Ehe.
Mnyalukolo. Tuambie nini ambacho Mungu ametenda juu ya maisha yako, ulikuwa na nini kilichokuwa ulikuwa unapitia na sasa Mungu ametenda nini kwako?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na mambo mengi ikiwemo HIV, ndio.
Ugonjwa wa ukimwi.
Uvimbe katika ziwa ambao niliambiwa ni dalili ya kansa la kushoto.
Ziwa ipi? Ziwa la kushoto ambalo uliambiwa ni dalili ya kansa.
Ndio. Ndio.
Ehe.
Nikaambiwa pia na tatizo la kifua, na tatizo la moyo ambao kwa nasababisha pressure, na pia nilikuwa na tatizo la kukojoa kitandani.
Ehe. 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 Tatizo la kukojoa kitandani, moyo yenye pressure, kifua, uvimbe kwenye ziwa na ugonjwa hatari wa ukimwi wa HIV.
Ndio. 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 Ndio.
Hivi vitu umeteseka navyo kwa muda gani?
Ni kwa muda mrefu sana. Kuna vingine tangu mwaka 2008, vingine tangu mwaka 2013. Yaani ni muda mrefu sana.
Kama ukimwi umekuwa nayo kwa miaka mingapi?
Ni miaka mingi, yani kwa sababu tangu nimegundulika ilikuwa ni mwaka, sikumbuki vizuri baba, lakini ni muda mrefu kidogo, sema nilikuwa nakataa.
Ulikuwa unaikataa hiyo hali.
E,
Well, ulienda hospitalini ukapimwa na kweli ukakutwa na ukimwi.
ndio nimepimwa hospitali zaidi ya moja, nilipimwa Magomeni hospitali, nikapimwa Amana, nikapimwa hospitali moja iko Buguruni pale ya Anglican ya
Hospitali ya Anglikana ile Buguruni Malapa.
yes.
Ehe.
Na mara ya mwisho ndo nikapima Palestina.
Kote wakakuta una ugonjwa wa ukimwi.
Ndio, ndio,
Umepimwa. Na wakati huo una kansa kwenye ziwa. Na wakati huo una pressure.
ndio, ndio,
Wakati huo una kifua cha TB kikuu, si ndio?
ndio,
Na wakati huo unakojoa kitandani.
ndio.
Na ulijaribu kwenda labda kwenye maombezi
Nimeenda sana tu sana,
kwa manabii, lakini haukufua dafu.
yaani kiukweli sikupata chochote, kwa sababu kwa mfano kama nilikuwa nikienda nafanyiwa maombezi, manabii wengi tu nimeenda, lakini wakati mwingine ukienda hospitali yani unakuta ndo hali imezidi kuwa mbaya.
Ehe. Ukienda hospitalini ndo hali unaikuta imezidi kuwa mbaya.
Ndio, kwa sababu virusi vili wadudu wale walizaliana mpaka wakafika 49,900, yaani kwa bado mdudu mmoja wewe 50,000.
Ehe. Yaani vijidudu vile vya HIV vikazaliana mpaka zikafika 1999.
Ndio, sio 1,000, 49,000. Ndio,
49,999.
ndio,
Yaani daktari akakwambia bado moja tuzifike 50,000.
ndio, lakini wao walikuwa wanasema na vidudu 50,000, yani kwa kuinclude tu walikuwa wanasema 50,000.
50,000 kwa sababu kasoro moja tu.
Ndio.
Ni nini labda ilikuwa inazalisha vile vijidudu vikae hivyo mpaka vifike kwa hali hiyo?
Nafikiri ni kwa sababu nilikuwa situmii dawa, kwa sababu ambavyo kama hutumii dawa, maanake siku zinavyozidi kwenda wale wadudu wanakuwa hawana kinga yoyote inayowazuia, kwa hiyo wanakuwa wanazaliana kwa wingi sana.
Ehe. Wanazaliana kwa wingi sana.
E, na
Kikawaida madaktari walisema ukiwa na virusi vya ukimwi unatakiwa uwe na vijidudu vingapi?
visizidi 300.
Visizidi 300.
Ndio, hapo ndo utakuwa tu vizuri.
Kwa hiyo ya kwako ilikuwa imezidi zaidi ya kama mara 100. Eh?
Ndiyo, na ndio maana nilikuwa yani hali yangu haikuwa nzuri, kwa sababu ilikuwa mimi siwezi nikakaa mwezi sijaumwa homa kali, sijaumwa malaria, nilikuwa siwezi kukaa mwezi Yaani nakuwa tu na magonjwa ajabu ajabu, mara naweza kutaba najisikia tu sina nguvu, naishiwa nguvu, homa za mara kwa mara.
Eh.
Wakati mwingine nilikuwa natokewa madonda mdomoni. Yaani kwa tu ni wanasema magonjwa nyemelezi.
Okay, msikilizaji wangu, huyu ni mwanangu Eliza. Kama hivyo unavyoendelea kusikia ushuhuda wa matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda, endelea kututegea sikio hapo hapo ulipo, na nataka tujue tu ya kwamba Yesu Kristo alikufa kama mwanakondoo, na siku ya tatu Yesu Kristo alifufuka kama simba wa kabila la Yuda. Na alipofufuka au kabla hajafa, wakati anakaribia kwenda msalabani, au amini, wakati anakaribia kukata roho, kuna neno alitamka akasema, yote yamekwisha. Ni ombi langu ukimwi wako uishe, kansa yako, kisukari chako na kila kitu ambacho unakipitia. Eliza yuko hapa, naomba ushuhuda huu ukuinue na ukupeleke katika kiwango kingine. Baada ya ushuhuda wa Eliza, ni ombi langu napofika katika madhabahu yangu, ushuhuda wako ufuate katika jina la Yesu. Naitwa Nabii Muaji hapa. Barikiwa sana Eliza.
Ndio baba.
Baada ya kupatikana na haya magonjwa yote, nini sasa kimetokea?
Nilisikia siku moja kwenye redio, ili sikumbuki ni redio gani, lakini ilikuwa wakati wa usiku.
Ehe. Ehe.
Nikasikia watu wanatoa ushuhuda.
Ehe.
Kwa hiyo nilikuwa na mume wangu, nikamwambia kwamba na mimi nataka niende huko kwa huyo nabii.
Ehe.
Lakini kwa bahati nzuri yeye nafikiri anakufahamu, sijui anakufahamu kwa jina ama vipi.
Ehe.
Akasema huyu sio nabii, ni mwimbaji, mimi namjua.
Mume wako akakwambia? Ehe.
Akasema sio nabii. Akasema tangu lini umekuwa nabii? Mimi namjua huyu ni mwimbaji.
Ehe.
Akataja na wimbo ulioimba, tutapita katikati yao.
Wimbo gani? Ehe.
Nikasema mimi nataka niende. Akasema tatizo lako unahangaika sana, umeshaenda kwa manabii wangapi na haujapona?
Ehe.
Au wengine waongo tu.
Ehe.
Nikasema basi mimi ngoja na mimi nikadanganywa kati yao hao watakao kuwa wanadanganywa, na mimi nikadanganywa huko huko, alafu nitajua.
Ehe. Ehe.
Basi nikawa nimechukua maamuzi ya kuja. Wakati mwingine nilikuwa hata nakuja huko hajui kama ninakuja huku kanisani.
Ndio.
Nikawa tu namdanganya naenda sehemu fulani, lakini nakuja huku.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nilipofika hapa ilikuwa ni kipindi kile, ilikuwa ni operation ya madhabahu kwa madhabahu.
Madhabahu kwa madhabahu, altar for altar.
Yes.
Ehe.
Ehe, nikafika hapa tukapokelewa.
Mhm.
Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza.
Mm.
Tukapewa fomu za kuonana na wewe.
Mhm.
Baadaye nilivyokuja na ile fomu, ulivyoniona tu ukasema, mwanangu wa magonjwa yote unayo wewe? Nikamwambia ndio.
Mhm.
Ukasema lakini HIV nimeiona hata kabla sijafunua fomu.
Nilikwambia hivyo.
Uliniambia.
Ehe.
Lakini ukaniambia usiogope, haya yote utapona na utasahau.
Mm. Mm. Ehe.
Basi tukawa umeniwekea mkono tukarudi ibadani.
Ehe.
Ilikuwa ni deliverance, ibada ya kufanyiwa deliverance.
Ehe. Mm.
Ukawa umetuombea, tulikuwa wengi wengi tu pale.
Mm.
Nikawa nimeanguka.
Mm.
Lakini sasa baada ya ibada ukasema kwamba Jumatatu, sikumbuki kwa ni Jumatano ile, ukasema Jumatatu itakuwa ni siku ya kwenda kufanya check up kwa wale wote waliokuwa na matatizo, kila mtu aende hospitali, aende hospitali akafanye check up.
Mm. Eh. Matatizo mbalimbali. Eh. Ehe.
Sasa mimi nikajiuliza, huyu mbona kama hachukulii serious kwa hivi vitu ambavyo mimi ninaumwa?
Ehe. Ehe.
Yaani kwamba kwa sababu nishazoea, yani unaombewa, unashikwa,
Ehe. Unashikwa mkono, unasukumwa kwa jina la Yesu. Mimi nilikuombea ukaona sijachukulia serious.
yaani kama mzaha fulani hivi.
Kama utani fulani hivi.
Ehe. Nikasema mbona kama hajachukulia serious, kwa hiyo alivyotushika tu hivyo ndo amesema tukapime.
Ehe.
Nikasema hapana.
Ehe.
Yaani mimi nilikuwa natamani kwamba uniombee, yani unishike, yani mpaka nirizike kweli ameniombea.
Ehe. Eh, eh, eh.
Lakini sasa kumbe ikawa tofauti.
Ehe.
Kwa hiyo nimekaa nikaa kama napingana na ile roho nyingine, nenda nyingine usiende.
Nyingine roho nyingine inakwambia nenda, lakini roho nyingine inakwambia usiende.
Ehe.
Mbona imekuwa, mbona huyu nabii kama utani, kama hajitambui.
Ehe. Ehe. Yaani kama anachukulia tu vitu simple yani.
Yani kwamba haoni machungu ya watu, yani ye mtu anakuja anaumwa alafu anafanya fanya yani kimchezo mchezo, Simple simple.
Ehe. Ndiyo. Ndiyo. Basi lakini nikakumbuka siku ile nasikia za redioni ulisema kwamba hapa unaruhusiwa kuja na matatizo yako, lakini hauruhusiwi kurudi nayo, kuondoka nayo.
Eh. Mhm. Ndio. Mm.
Nikasema basi mimi nitakuwa nimeshayaacha kule kule, si walisema unaruhusiwa kuingia nayo.
Eh.
Nimeingia nayo lakini najua sijatoka nayo.
Eh.
Basi nikaenda kupima. Nakumbuka nilikuwa nimesafiri, nilikuwa Iringa.
Mm. Mhm.
Nikaenda nikapima. Nilisema tumekuja kucheki afya, lakini hawakujua kama mimi ni mjamzito.
Eh.
Wakanicheki afya, wakaniambia, dada uko vizuri, hongera, ila endelea kujilinda.
Eh. Hiyo ni Iringa.
Sikusema chochote, sikuongea chochote, nikamwambia.
Eh. Eh. Ukuambia kwamba uliwahi kukutwa umeathirika. Eh.
Nikasema sije kwa labda hata labda amekosea majibu amempa yani ya mtu mwingine.
Ya mtu mwingine. Eh.
Lakini kaja nikawa na maswali mengi, labda ka majibu sio yangu.
Mm. Hapo huko Iringa sasa.
Ehe, au labda majibu sio yangu, lakini nikajiuliza mbona pale nilikuwa peke yangu?
Eh.
Yaani nikawa bado siamini amini kwa sababu kwa ile idadi ya wale wadudu Alafu niambiwe kwamba hauna kitu.
Eh. Eti hauna tatizo, eh?
Ilikuwa sio kazi rahisi kwangu kuamini. Kwa hiyo nikarudi huku Dar. Nimekaa sasa nikawa nina hofu kwamba ujauzito unaendelea kukua. Alafu si afya yangu najua ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Na niliulizia nikaambiwa kwamba, nikauliza kwamba mtoto anaambukizwa maambukizi akiwa na umri gani tumboni, wakasema yani akiwa na umri 0, yani siku ya kwanza tu Kama mama hakuwahi anaambukizwa, lakini akiwahi baada ya ndani ya kabla ya miezi 2 sijui walisema kuna dawa wanampa ya kumkinga mtoto.
anaambukizwa.
Lakini ni endapo mama kama anatumia dawa.
Ndio.
Lakini kama hatumii dawa mtoto anaambukizwa.
Mtoto hawezi atamshindwa.
Kwa mimi nikajua basi tena mimi nitazaa mtoto mwenye maambukizi na mimi mwenyewe na maambukizi. Basi nika nimeshakata tamaa, nikasema nitakalo lolote litokee, kama nitakufa kama itakuwaje basi. Lakini siku hiyo nikasema, nikamwambia mume wangu hapana, mimi nataka kujua ukweli.
Hiyo ni baada ya kurudi sasa.
Nikamwambia twende hospitali ili nianze kliniki na nijue, maana hata sijui mtoto amekaaje, sijui na muda gani, yani sielewi chochote. Tukaenda hospitali moja kwa hapo Mwenge ya masista. Tukaenda pale wakatupa elimu ya afya ya baba, mama na mtoto. Wakasema lakini kabla ya chochote inabidi tuwachukue kipimo cha afya. Tuwachukue damu tujue hali zenu. Kama mama ameambukizwa au baba, tujue jinsi gani tunamkinga mtoto. Lakini mimi moyoni nasema huu mtoto ameshapita ile miezi ya kukingwa. Na nesi akaniambia kabisa ukiwa na miezi 5, 6, 7 hiyo hatuwezi tena kumkinga. Mimi nikasema yani moyoni nasema kabisa hapa ngoja tu nithibitishe, lakini basi wakatupa elimu pale, wakatuchukua damu. Walipotuchukua damu wakatuambia tusubiri nje. Baadaye wakatuita wakasema hongereni, mko vizuri, hamna tatizo lolote. Nikasema asante Mungu, lakini moyoni nikasema hapana. Walinichukua damu ya kwenye kidole hapa.
Ya kwenye kidole.
Nikamwambia naomba unichukue hapa kwenye mshipa hapa, sio ndio kwenye mshipa. Wakawa wamenichukua. Sasa yule nesi akaniambia dada, kwani mbona ina maana huamini vipimo vyetu? Nikamwambia hapana, ila nataka tu nijiridhishe. Akanichukua damu ya hapa, akanipa majibu yale yale, akasema uko vizuri, hauna tatizo lolote, ila kuna vipimo vingine ambavyo unatakiwa upime. Akasema ultrasound ni muhimu sana kwa sababu hatujui mtoto amekaaje, ana umri gani, lazima tujue, uchukue vipimo vya damu, tujue damu iko ngapi, tukupime pressure na aliniorodhesha tu vipimo vingi. Nikaa nimeingia ultrasound, majibu yakatoka ni mazuri, mtoto yuko vizuri, anacheza vizuri, wakanipa na tarehe ya kujifungua, wakaniambia mapigo ya moyo wako vizuri, wakanipa na jinsia ya mtoto, wakasema hana tatizo lolote. Kwenye damu wakaniambia damu iko vizuri, iko nyingi, 11. Wakaniambia tunajitahidi isishuke.
Isishuke. Utumie vitu vinavyoongeza damu.
Iongezeke mpaka ifike 13 au 14. Kwenye pressure wakaniambia pressure yako iko vizuri. Wakanitajia kwa 110/70, nafikiri waliandika kwenye cheti. Cheti ninacho hapo. Kwa hiyo yani vipimo vyote vilikuwa ni vizuri.
Kwa hiyo Vipimo vyote kuanzia ugonjwa wa ukimwi, wakapima wakasema uko negative.
Yani vyote.
Hapo uko na mume wako.
Niko na mume wangu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea, yale matatizo yote uliyokuwa unapitia kuanzia ugonjwa wa ukimwi, uvimbe na uliniambia uvimbe ulianza kugundua kwamba haupo wakati gani?
Baada ya kutoka hapa. Kwa sababu ule uvimbe nilikuwa nikigusa na usikia na nilikuwa siwezi kuminya hivi kama ninavyominya hivi. Nilikuwa siwezi kabisa kwa sababu nilikuwa na maumivu makali sana. Kwa hiyo nilikuwa nikibinya tu hivi nasikia kitu kigumu hapa. Na hata ukiangalia ziwa langu kunakuwa kama kidogo limejaa. Kwa sababu yale maumivu yananisababishia mpaka ndani ya moyo nasikia mpaka huku kwenye mgongo ni kama mishale hivi. Kukaa kama nilivyokaa na wewe muda wote huu nilikuwa siwezi.
Ulikuwa huwezi kwa sababu ya maumivu.
Kwa sababu ya maumivu makali.
Sasa ulivyotoka hapo ulivyoanza kubonyeza ukakuta
nikaanza kusikia kama maumivu sina, sisikii tena yale maumivu. Nikasema hichi kitu gani nikibinya sisikii kitu kama kigumu ndani.
Ulipoenda kupima ukakuta uvimbe haupo.
Hamna, yani
na walikwambia ile uvimbe ilikuwa ni ya kansa.
Wanaambia ni kansa.
Kansa ya ziwa. Tatizo lingine la baada ya kuponywa ukimwi na uvimbe sasa, kwenye pressure ndio wakakuta pressure iko normal.
Yes.
Na kwenye sasa tatizo lingine la kukojoa kitandani?
Hilo pia liliisha siku hiyo nilipotoka hapa kwa sababu ilikuwa ni kila siku.
Unakojoa kitandani?
Lazima nikojoe kitandani. Kila siku.
Kila siku.
Ilikuwa ni kila siku. Yaani kwa siku, usiku mmoja naweza kukojoa hata mara 3.
Kitandani.
Kitandani. Kwa hiyo kama imefikia hatua yani mume wangu alinivumilia, baadaye akasema bwana yani tuko kama Mimi nilale sehemu nyingine.
Kila mtu ulale sehemu nyingine na yeye alale sehemu nyingine.
Kwa hiyo ilikuwa ni kila siku mimi lazima nifue shuka.
Mara tatu.
Yaani hata nisipokunywa kinywaji chochote cha maji, yaani nisipokunywa chochote, lakini lazima nitakojoa.
Sasa ulivyotoka hapa hukukojoa?
Sikukojoa. Siku ya kwanza ikapita. Nikasema hivi ni mimi kweli nimeamka sijakojoa? Nikasema hapana, hii mbona ni kama utani. Siku ya pili nikalala, nikanywa maji, nikasema ngoja ninywe maji, pengine jana sikunywa maji. Nikanywa maji usiku mengi tu, nikalala. Na shtuka saa 6 najikuta ni sijakojoa. Nikasema hapana, yale maji niliokunywa yalikuwa ya baridi. Ngoja nichemshe chai ninywe maji ya moto labda.
Ule usiku ule.
Ehe, ata tibua tibua vitu labda yeyushe yeyushe mafuta nini. Nikachemsha chai nikanywa maji ile chai, nikalala mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Sikuona chochote. Kiukweli sikuamini.
Mpaka leo tunapoongea.
Yaani mpaka leo tunapoongea.
Haukojoi tena kitandani.
Hapana.
Ugonjwa wa ukimwi haupo.
Hapana.
Wala pressure wala uvimbe hamna.
Yaani baba, nina vyeti ambavyo wameandika kila kitu.
Yes, hebu tuonyeshe vyeti kwanza kabla hujatuonyesha vyeti. Wewe ulisikia ushuhuda redioni, ulisikia ushuhuda wa nani wakati tuko redioni?
Alikuwa ni baba mmoja, sikumaki jina, ila ni wa Arusha nafikiri.
Wa Arusha. Ambaye aliponywa nini?
Aliponywa HIV.
Na mke wake. Na wakapata na mtoto.
Kwa sasa akasema nimekuja kuleta zawadi ya gari sijui.
Gari.
Gari sijui na nyumba sijui kiwanja. Sasa niliposikia vile nikasema no, kama huyu kapona na mimi nitapona.
Na wakati huo ndio ulikuwa na mume wako.
Ndio akawa sasa haamini. Sasa wakati tunabishana bishana, mimi nikawahi kuchukua namba zile walizokuwa wanazitaja redioni kwa ajili ya kufika.
Kumbe mlianza kubishana hata kabla namba hujachukua.
Sasa nikasema nikiendelea kubishana naye atanipoteza. Kwa sababu akishataja zile namba kipindi kikiisha ndo basi. Sijui Radio gani na wala sijui nakupata wapi.
Ndio basi. Ndio.
Na wala sijui uko wapi. Kwa hiyo wakati tunabishana nikachukua namba kwa sababu alikuwa ameshanizoea.
Ndio.
Najua tu utachukua namba kwa sababu mimi nilikuwa nikisikia nabii yoyote akitoa tu namba, cha kwanza kuchukua namba.
Unachukua namba. Kwa mume wako akamwambia najua tu utachukua namba. Na cha ajabu sana sasa Makondeko anamjua. Alikwambia Makondeko amewahi kuja kuimba kanisani kwetu?
Alisema namjua kabisa huyu ni mwimbaji.
Sio nabii.
Ameanza lini kuwa nabii?
Unaenda kudanganywa.
Anasema ni yeye mna tatizo, anasema ni mimi naamini watu kiharaka haraka. Kwamba naamini watu kirahisi. Akasema mimi Makondeko namfahamu. Nyimbo alizoimba nazifahamu. Na yeye ni mwimbaji, amekuwa lini nabii? Na aliwahi kuja kuimba kanisani kwetu. Huo nabii lini?
Ameanza lini?
Akasema labda kama majina yanafanana.
Labda kama nimemfananisha.
Yaani kama kuna Makondeko mwingine sio wewe. Lakini anachojua wewe ni mwimbaji.
Hapo mnabishana kitandani. Baadaye ndio baada ya kusikia ushuhuda wa Alex, mpenzi msikilizaji alisikia ushuhuda wa Alex ambaye alikuwa anaugua ugonjwa wa ukimwi kwa muda wa miaka 4, yeye na mke wake Lilian na Alex walikuwa na utasa wa miaka 12, na hata pengine katika namna ya kuhangaika huko na huko ndo akapata ugonjwa wa ukimwi kwa ajili ya kumtafuta mtoto. Lakini kwa neema Mungu, mafuta yaliyoko juu yangu alimponya Alex pamoja na mkewe Lilian baada tu ya kutamka kwamba nimefuta, na baadaye tena nikamwambia mwakani kabla majira kama haya mtakuwa na mtoto. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea Alex amemzaa mtoto anaitwa Joshua. Walileta gari ya zawadi kwangu, zawadi ya gari kwangu, na sasa hivi pia wako kwenye process ya kunijengea nyumba. Na kumbuka tu ni kwamba ushuhuda hizi zikujenge na wewe. Pengine unapitia matatizo mbalimbali kiuchumi, kindoa, kiafya, kama mwanangu Eliza alivyokuwa anapitia. Kumbuka alisikiliza ushuhuda huu na ushuhuda huu ndio ukamuinua. Leo ni zamu yako. Ngoja Elisha, labda, I mean, ngoja mwanangu Eliza atuonyeshe kwanza madawa aliyokuwa, atuonyeshe kwanza vipimo.
Hii ni kadi ya clinic.
Kadi ya clinic, ehe.
Ndio, ya kuhudhuria, ya mahudhurio kwamba kila mwezi, yani kwamba wameconfirm, hauwezi ukapewa hii kadi kama hawajaconfirm kwamba wewe ni mwathirika. Kwa hiyo hii kadi unakuwa unahudhuria kila mwezi. Ukienda kuhudhuria wanakuandikia hapa labda tarehe hii hapa, mwezi huu hapa. Huyu ni anakwambia vifupi vya dawa za ARV zilizotolewa.
Zilizotolewa.
Vifupi vyake. Ndio hivi hapa. Hizi hapa ni tarehe na mwaka.
Alafu hizi hapa ndo jumla ya siku, yaani vile vidonge vinatakiwa viwe 30.
Okay.
Lakini mimi nilianza na 14, wanakupa 14 wiki ya kwanza ili kuona kwamba vitakuathiri chochote. Alafu baada ya wiki 2 unarudi tena. Wakanipa tena 14. Alafu baada ya wiki 2 wakiona kama haikuathiri chochote, ndo wanaanza kukupa sasa 30 30 30 30.
Okay.
Ina maana kila mwezi ni lazima uende kuhudhuria.
Na kila wiki lazima umeze 30.
No, kila siku ni kimoja.
Kila siku ni kimoja. Kwa hiyo kwa mwezi ni 30.
Yes.
Okay, kwa hiyo ukimaliza zile unaenda kuchukua tena zingine.
Unaenda kuchukua tena zingine.
Kwa hiyo hapa ndio kila, kwa mfano kama tarehe 18 hapa ni 2000, tarehe 1 mwezi wa 8 2018, si ndio? Hii hapa ni tarehe 5 mwezi wa 7 2018.
Ndio.
Nyingine tarehe 19 mwezi wa 7 2018.
2018, ndio.
Nyingine hiyo imeenda mpaka tarehe 15 mwezi wa 5 2019.
15 mwezi wa 5 na 19. Ndio.
Na ndio wakati huu ambako sasa uliacha kuhudhuria baada ya kupokea uponyaji.
Ndio.
Baada ya kupokea uponyaji ndio sasa ukaanza kuhudhuria. Ulianza tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2018 na hapa imeishia tarehe 15 mwezi wa 9 mwezi wa 5 2019.
2018, 15 wa 5 2019.
Kwa hiyo wewe ulitumia haya madawa mara ngapi?
Nilitumia hizi za wiki 2, tarehe 14 vya kwanza na 14 vya pili.
Na zilikuwa zinaleta effect yote kwako?
Ndio, zilikuwa zinaleta effect kwa sababu nilikuwa naishiwa nguvu. Wakati mwingine nikikaa nasikia kizunguzungu. Sasa kuna siku yani niko njiani natembea kwa sababu yani kama upepo tu unakupitia vup unaanguka.
Na huu mwili ulionao?
Sikuwa hivi, sikuwa na mwili huu.
Ukuwa na mwili huu?
Hapana, nilishuka sana.
Kweli ulikuwa umekonda?
Kilo zilishuka sana.
Usiniambie.
Maana nilishuka mpaka nikafika 60 na.
Mpaka ukafika 60 na.
Na mimi nilikuwa na 80.
Na wewe ulikuwa na 80.
80 na, yes.
Ehe. Kwa hiyo sasa saa zingine ukawa kama unadondoka.
Nilidondoka kabisa.
Well, hii hapa ni clinic card ya kuathirika kama hivi, mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji wa Eagles TV, kama vile unavyoiona, na mpenzi wangu msikilizaji wa kipindi chetu bora kabisa cha Nisaa ya Kupita Katikati Yao. Hii hapa ni ya clinic ya Eliza, maana yake ni kwamba mwathirika, na hii hapa ni clinic ambapo alikuwa anahudhuria kwenda kuchukua madawa kila mwezi kama hivi unavyoona, kuanzia tarehe 5 mwezi wa 7 2018, na mwisho Nabii Muuaji amekuja kuua ukimwi na magonjwa mengine yote, na mwisho wake ulikuwa ni tarehe 15 mwezi wa 5 2019. Tuonyeshe ya result ya ambayo inaonyesha kwamba sasa hii ile ya positive, sasa tuonyeshe ya negative.
Ndio, hii ni ile fomu ambayo nilikuja kujaza magonjwa niliyokuwa nayo hapa kwako.
Hii siku ambapo umekuja, ambapo nimekuuliza haya yote ni magonjwa yako, haya yote ni magonjwa yako, na nikakwambia ukimwi nilishauona.
Ehe, siku ya kwanza. Ehe, yote haya. Ndio.
Hapo umeandikwa kibofu cha mkojo kimelegea na kohoa kila dakika kitandani, pesa ikae mikononi na kitu kingine, ukimwi, moyo, uvimbe, kifua kikuu, roho za kukataliwa, si ndio? Ndio hii hapa iko hapo. Umeniambia wewe ni mwewe, hapa imeandikwa mua. Ni mchanganyiko, si ndio?
Ni mchanganyiko wa Muha na Mwe.
Mwe na mwe. Sasa hii risiti nyingine?
Hii hapa ndo nilivyoenda kupima sasa ya kliniki yenyewe ambayo ndio inaonyesha matokeo yote.
Ehe. Ehe. Hii hapa sasa, mpenzi msikilizaji, ndio inaonyesha matokeo yote ya kwamba Eliza alikuwa na HIV kwa hii niliyoshika mkono wangu wa kulia, lakini Eliza ameponywa HIV na nabii muuaji kupitia jina kuu la Yesu Kristo, kupitia hii ambayo nimeshika mkono wangu wa kushoto. Na hii hapa sasa ni kadi ya kliniki ya wajawazito ambako sasa hapa pamejazwa sehemu ya HIV wameandika nil, si ndio?
Wameandika nil na kuna hii pressure hii hapa iko nomo, wakasema iko vizuri.
Ehe. Ehe. Iko nomo. Ehe.
Kuna umri wa mtoto ambao ni wiki 27, ni sawa na miezi 6, na ilikuwa bado wiki moja nifikishe miezi 7.
Ehe. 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 Ehe.
Hii hapa mapigo ya moyo ya mtoto hapa wanasema kwamba unaweka herufi kama yako vizuri unaweka Y, kama yako vibaya unaweka N.
Ehe. Ehe. Unaweka ndio.
Ehe, ndo hizi hapa mapigo ya moyo ya mtoto yako vizuri.
Ehe.
Haya, wakapima vitu vyote hivi, wakaniambia kuna dalili za hatari ambazo wanakuwa nazo mama mjamzito, wakazitaja zote, lakini Mungu alivyo wa ajabu, kwangu mimi haikuwahi kunitokea hata dalili moja.
Ehe. Ehe.
Mpaka yule nesi akasema, wewe dada, Mungu wako ni mkubwa sana.
Ndio.
Yaani haiwezekani mpaka unafikisha miezi yote hii haujawahi kuja kliniki, haujameza dawa ya aina yoyote, alafu hauna dalili ya hatari hata moja.
Ehe. Uwezi ukawa na dalili hatari ukishafika kwenye mkono wa nabii. Msikilizaji wangu, kumbuka tu ni kwamba kuwa na nabii ni lazima, kuwa na daktari ni muhimu, na kuwa na mwanasheria ni muhimu, lakini kuwa na nabii ni lazima. Na sasa huyo nabii lazima awe nabii ambaye Mungu amemtuma. Kumbuka anaposema nabii ambaye Mungu amemtuma, wengine wamejituma kiukweli, Huko nisiongelee, lakini mimi Mungu amenipaka mafuta, mafuta kichwani, uwezo kwenye mabega, mbia mafanikio miguuni, pesa mikononi, kibali na moto na baraka katika kinywa changu, na neema mafanikio juu ya kichwa changu. Na yeyote aliyekugusa kimakosa lazima afe kwa masaisho. Na hichi hapa kinaonyesha nini?
Hii ni matokeo ya ultrasound. Yaani jinsi mtoto alivyokaa tumboni, sentimita za kichwa, sentimita za paja, na jinsi anavyocheza, na tarehe ya makadirio ya kujifungua.
Mtoto yuko salama.
Yaani yuko vizuri kabisa, hana tatizo lolote.
Msikilizaji wangu, ndani ya mkono wangu nimeshika vyeti, nimeshika vyeti vyote. Kuna cheti cha kwanza ambacho kinaonyesha kwamba Eliza ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi, huu hapa nao mkononi mwangu. Cheti cha pili kinachoonyesha kwamba Eliza ni mzima na baada ya nabii muuaji kuweza kuua ugonjwa wa ukimwi. Na hichi kingine kinaonyesha hata jinsi mtoto alivyokaa tumboni na mtoto ni wa afya wa buheri. Na kumbuka haya yote ni kazi ya Kalivari, kule ambako mwanaume Yesu alikufa na akasema kwamba yote yamekwisha. Na zaidi sana nimebeba na karatasi aliyojaza mpaka alipofika nikamuuliza, wewe hii fomu hii uliojaza, haya yote ni magonjwa yako? Kwa sababu haiwezekani mtu kawa na uvimbe moyo, HIV, kifua, pressure, kila kitu, na bado unakojoa kitandani na bado matatizo hayo yote. Kwa hiyo nikawa nimecheka, ngoja sasa atuonyeshe madawa. Madawa hizi ni risiti ulizokuwa unatumia, si ndio?
Yeah.
Asante. Naomba sasa tuonyeshe madawa aliyokuwa anayatumia yako hapa. Mpenzi wangu msikilizaji, haya ndio madawa ya VVRU. Madawa aliyopewa kwa ajili ya kusogeza siku. Hayatibu, si hayana tiba, si ndio?
Hayana tiba, yanasogeza tu siku.
Ni kwa ajili. Ndio haya hapa. Yako mangapi? Yako mengi. Ndio haya hapa, unaisikiliza hewani, ndio haya hapa.
Yako mengi sana.
Haya hapa ni madawa sasa. Msikilizaji, mtazamaji wangu wa Eagles TV, madawa ndio haya kama unavyoona Eliza alivyoyashika haya, yako mengi kweli.
Na kuna mengine humu, kopo moja lina vidonge 60.
Kopo moja lina vidonge 60.
Kwa sababu nilikuwa na mimina, kwa sababu ilifikia hatua inatakiwa twende na kopo ambalo liko empty kwa thibitishia.
Inatakiwa ukiwa unaenda lazima uende na kopo ambalo liko empty.
Kuwathibitishia kwamba dawa umemeza.
Na utakiwi sasa kwenda ikiwa na dawa.
Hapana.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unamimina zinajazana, maana kila kopo ina vidonge 30. Sasa unamimina vinajazana ili ubaki na kopo tupu, ili uende kule useme umetumia.
Ndio. Ndio.
Kumbe wewe haujatumia. Mungu alikuwa amekuandaa kuja kwa nabii muuaji.
Sijatumia.
Ndio hizi hapa, hizi ambazo unaziona. Na hizi
Hizi ni za unapewa kwa ajili ya kujikinga na kifua kikuu.
isoniazid, si isoniazid ya kujikinga na kifua kikuu. Hizi hapa
Unapewa. Kuna hizi unapewa kwa miezi 3. Kila vidonge 30 30 kwa miezi 3.
kwa miezi 3. Kwa hiyo yote haya ni madawa, mpenzi wangu msikilizaji, ambazo Eliza amezishika na mimi nimezishika, ziko nyingi kweli kweli kweli. Haya yote alipewa kwa ajili ya VVRU, na aliyekuwa anaumwa ndio huyo hapa, na ambaye Yesu amemponya kupitia mkono wa nabii muuaji ndiye huyo hapa. Ngoja nikwambie, Kalivari yule mwanaume alimaliza yote. Nampenda Yesu zaidi ya kitu kingine chote, kwa sababu alisema yote yamekwisha. Ni ombi langu tatizo lako liishe. Ndio madawa haya. Wewe unanisikiliza huko nyumbani, wewe unanitazama kwa TV, ndio madawa haya kama hayo unayoyaona, na ni Mungu tu ana uwezo wa kukupumzisha na haya madawa. Kumbuka kosa hata alikuwa la huyu mwanamke, kwa sababu kama anaumwa na mume wake sio mwathirika na ni mjamzito, maana ujauzito ni wa mume wake, si ndio manake?
Ndio.
Na mume sio mwathirika, mume eti akuwa mwathirika, lakini wewe umekutwa una mwathirika karibia sasa miaka miwili, zaidi ya miaka miwili, na ukawa umekonda zaidi hapa.
Hapana, hapana, sio mwathirika. Ni zaidi ya miaka 2 nafikiri. Ni vile tu nilikuwa sijacheki. Kwa sababu dalili, yani huku kuumwa umwa, nilikuwa naumwa mara malaria, mara homa, mara nini, ila sikujua tatizo ni nini.
Yaani Mungu wangu ni mwema. Mpenzi wangu msikilizaji, kama hivi unavyoona Eliza yuko hapa na Mungu amemponya. Kinachofuata wewe ni zamu yako. Sasa niambie, baada ya kuponywa umenipigia simu ukiwa unalia. Kwanza mume wako aliyekuwa anajua Makondeko ni mwimbaji amesemaje?
Tulipotoka tu hospitali nikamwambia, si umeona nilikwambia itabidi nikatoe ushuhuda. Akasema, kweli nimeamini kila mtu ana neema yake.
Kila mtu ana neema yake.
Alisema tu hivyo, kila mtu ana neema yake.
Amekubali kwamba Mungu ana uwezo pia kuvitumia vile unavyovijua. Na pengine mpenzi wangu msikilizaji, Biblia inasema hivi, Mungu alivichagua vile vidhaifu akavipa nguvu. Waga hakai kwa watu wenye nguvu ambao wanaonekana wana nguvu. Mara nyingi Mungu anakaaga tu kwa watu wadhaifu, wadhaifu wale ambao hawafikiriki kwa akili za kibinadamu. Na actually mimi ukiniona bado ni kijana mdogo, Na umri wangu bado mdogo, nampenda Mungu kwamba amenipa hii nafasi ya kutumika bado kijana mdogo. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nilikuwa na mwimbaji wa nyimbo za Injili, sasa hivi ni nabii, bado naimba, sijaacha kuimba kwa sababu mbinguni tunaenda kuimba. Na pengine mtu anajua tu kwamba huyu akija jukwani anaimba hivyo, lakini ni kuombe tu usije ukafa na tai shingoni. Ukifika kwenye madhabahu yetu, Mungu ameniita, amenipaka mafuta na ameniassign, na yeyote anayekugusa kimakosa lazima afe kwa masaisho. Niambie, ulipofika ulipokewaje Eliza?
Nilipofika wapi?
Ulipofika hapo ulipokelewaje?
Ah, okay, nilipokelewa tu vizuri kwa sababu nilipofika mimi nilikuwa sifahamu kama ndo uko hapa. Kwa hiyo nilipofika tukakaribishwa na watendakazi hapo, wakatukaribisha tu vizuri, wakatupa maelekezo na wakawa kama wanatutia moyo kwamba hapa wameponywa watu wengi sana. Kwa hiyo yani akishatamka baba kwamba nimefuta, basi kila kitu kinachokusumbua amini kinakuwa kimeondoka.
Watendakazi wakawa wanawaambia.
Ehe, wakawa wanatuambia. Wakasema tuwe tu wavumilivu, tusubiri ufike. Kikweli tupokea vizuri, wakatupa maelekezo vizuri, hawakutusumbua. Walikuwa tu wanatuonyesha upendo, upendo yani.
Upendo, upendo, akakwambia chochote ambacho baba atakitamka. Akishatamka nimekifuta.
Akisema tu nimefuta, basi uamini kimefutika na hakitarudi tena.
Wewe amini na umeamini.
Nimeamini kwa kweli.
Nilivyosema nimefuta, nimefuta magonjwa yote kuanzia ukimwi, uvimbe, pressure, kila kitu.
Kila kitu, kukojoa kitandani, kifua, moyo, kila kitu kimefutika.
Kifua.
Na hii ilikuwa inampa mume wangu uzito kuamini kwa sababu wewe anakufahamu kama mwimbaji na nimeshaenda kwa manabii wengi na kuna yani nimeenda kwa nabii mmoja mkubwa sana mwenye jina hapa Dar es Salaam.
Kila kitu kimefutika.
Lakini ikawa ni vile vile.
Imeshindikana. Na ulipoenda umewekewa mkono kwa jina la Yesu lakini imeshindikana.
Imeshindikana.
Sasa mimi ulivyokuja maskini nikasema tu nimefuta, Mungu wangu amekuponya, nendeni mkapime.
Ehe.
Ukaona huyu jamaa ndio mbaya sana, adhamiri watu. Mbona
Kiukweli nilikasirika, nikasema yani kama vile hajali hivi kwa sababu na ndio maana ilinipa ugumu wa mimi kwenda kucheki.
Kwenda kucheki.
Ehe, kwa sababu kwa sema haiwezekani.
Maana umekuja toka mwezi wa 5.
Nafikiri ni mwezi wa 5.
Mwezi wa 5 ndio.
Eh.
Kwa hiyo ndio na mwezi wa 5 ndio risiti inaonyesha hujaenda tena kuhudhuria. Kwa hiyo ni mwezi wa 5. Kwa hiyo ukaona ikakupa ugumu sana kwamba huyu mtu.
Ehe, wakawa wao kule wananipigia simu kwamba mbona tukuoni kliniki, kwa sababu wanafuatilia kweli kweli. Yaani wanafuatilia kweli. Nikamwambia mimi nitakuja, lakini sasa ikawa inanipa ugumu, yaani ikawa kama na nafsi mbili kwamba haiwezekani, yani atamke tu alafu haya matatizo yote nilionayo yawe yameondoka.
Yaishi.
Nikasema hapana, labda kwa sababu sio yeye mwenye haya matatizo ndio maana hajachukulia serious. Kwa hiyo nika kama na, lakini tena kitu kingine nikawa kinaniambia kwamba lakini mbona nimeacha kukojoa kitandani? Mbona uvimbe umetoka?
Ndio.
Mbona ile magonjwa nilikuwa nayaona, kwa sababu nimekaa mwezi wa 5 mpaka leo naongea na wewe sijaumwa homa, sijaumwa kichwa, sijameza dawa malaria, na hata hospitali walisema sina malaria. Kiukweli kwangu mimi yani ni muujiza.
Ni muujiza. Kwa hiyo baada ya kuona yale mambo sasa ukawa unajishauri, mbona roho moja nakwambia alitamka kiutani yule, hajadhamiria yule, hana huruma na watu. Lakini nyingine nakwambia mbona hii imekatika, mbona kukojoa kupo, mbona ule uvimbe nikibonyeza, ulikuwa unabonyeza uikuti tena, hamna tena maumivu, mbona sina ugonjwa, nenda tu ukapime.
Hamna.
Ndio sasa ukaamua kwenda kupima Iringa, ukakuta hamna, ukajua daktari anakutania. Ukaja da ukamchukua na mume wako, sasa ndio ukajua nabii muuaji. Well, kuna mtu yuko kule nje angependa kujua anapitia mateso kama haya kwenye biashara, kwenye ndoa na kwenye uchumi, una neno gani la kumwambia?
Kiukweli mimi nachoweza kumwambia, cha kwanza ashikilie imani yake, yani kile anachokiamini yeye. Alafu asikubali kuvunjwa moyo na mtu. Unajua kwa mitaani tunasikia mambo mengi kuhusu manabii, kuhusu wachungaji nini.
Ndio.
Kwa yale mambo yanatukatisha tamaa.
Ndio.
Kwa mfano mimi mume wangu ananiambia kwamba huyu mimi namjua, yani ndo wale wale. Kwanza tangu lini amekuwa nabii?
Ndio.
Mimi namjua huyu ni mwimbaji, najua unabii umetoka wapi.
Ndio.
Kwa ina maana kama ningesikiliza maana yake ningekuwa nimepishana na uponyaji wangu.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo nachotaka kuambia kwamba uponyaji upo na Mungu ameweka watu wake na wanaponya. Yani akikwambia umepona, umepona. Kwa hiyo wasikubali kufa, yani wasife tu.
Ndio.
Kwa sababu kuna mwingine, kwa mfano mimi hospitali, yani wao walishaweka saini kabisa kwamba ukishakutwa huko positive, yani haiwezekani hata dunia igeuke uje ukutwe uwe negative. Yani wewe utakuwa ni positive mpaka siku unakufa.
Mpaka siku ya unakufa.
Na wakawa wananiambia tena kwamba ukizitumia hizi dawa vizuri, ukizilinda, ukiziheshimu zitakulinda. Lakini mimi sasa nikawa najiuliza, Mbona sijawahi kusikia mtu ameishi miaka 60 na virusi vya ukimwi? Amekaa miaka mingi 5, 10, 15, 20, anaondoka. Ina maana niondoke tu yani hivi hivi kirahisi hata 50 nisifike? Nikasema hapana.
Ukasema hapana.
Eh.
Well, kwa hiyo mtu mwenye matatizo ungependa kualika kuja kwa Nabii Muuaji?
Yaani waje tu kwa kweli, yaani haijalishi anatoka wapi, aje, kwa sababu ukiwa na tatizo baba unafanya chochote unachoambiwa kufanya. Yaani chochote utakachoambiwa, mradi wewe unachotaka ni uponyaji.
Unachotaka ni uponyaji.
Ehe, kwa sababu hata watu wanaenda kwa waganga, hata akiambiwa yuko nchi ya nje yuko tayari kuuza chochote aende amfuate. Kwa mimi ninachoweza kuambia kwamba yani wachukue hatua ya kuja. Ina maana wakishafika hapa sasa ndio watamuona Mungu wa kweli.
Ulibarikiwa na ibada zetu?
Ndio.
Na ulikumbuka alitukuta tu kwenye operation ya Altar for Altar, na hii hapa ni matokeo ya Altar for Altar, madhabahu kwa madhabahu. Kila madhabahu iliyokubomoa lazima ibomolewe, na kila madhabahu iliyochafua hatima yako lazima ichafuliwe. Mimi Mungu amenituma kwa ajili ya kuweza kuwakomboa watu. Unaona mwanangu Eliza, umesema tulipokelewa kwa ukarimu, labda kwa manabii wengine mkienda, unaweza kukompea na kwetu huku?
Hapana. Kwa sababu kuna nabii mmoja niliwahi kwenda. Yaani kiukweli kwanza mpaka umuone imekugharimu, alafu pia kuna kiasi cha pesa ambacho lazima ulipe.
Kama laki ngapi?
Ni hela nyingi tu.
Mimi ulilipa hela kuniona?
Hapana.
Au kulipa hela kuniona?
Sikukupa hata 100.
Haya yote yaliyotokea nilikufanyia kwa upendo, nilikuhudumia kwa upendo na nilikuhudumia bure.
Ni bure, yani hata dakika 5, yani hata dakika 2 hazikufika.
Hazikufika. Mungu na akubariki sana Eliza, kwa kuwa na moyo wa ujasiri kwa Mungu. Yesu akasema, je, hawakutendewa wote 10? Yule mbona amerudi moja tu? Je, wale wengine wako wapi? Wengine angekuwa mtu mwingine umenipigia simu unalia. Na hasa baada ya kugundua unaongea na nabii mwenyewe, ukaanza kulia tena machozi zaidi na kusema, baba, naishiwa hata nguvu, nashindwa hata jinsi ya kueleza, nina vidonge mkononi, nina fomu mkononi, si ndio? Ambazo zinaonyesha kwamba nilikuwa naumwa. Umeniponya, Mungu wako ameniponya. Mungu nakubariki sana. Utaenda kuzaa salama, na huyu mtoto ni wa kiume.
Ndio.
Mtoto wa kiume.
Ndio.
Mungu na ametenda katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi wangu msikilizaji, ni mwanangu Eliza hapa aliyekuwa anaumwa ugonjwa wa ukimwi kwa zaidi ya miaka hiyo miwili mitatu, lakini vile vile alikuwa ana kansa ya ziwa, ana uvimbe kwenye ziwa, na alikuwa na pressure, alikuwa anakojoa kitandani, lakini Mungu, na alikuwa na kifua kikuu, lakini Mungu wangu amemponya. Nilisema nimefuta, nendeni mkapime. Alidhania kwamba labda natania. Alex naye yuko hivyo, sio yeye tu, ni watu wengi tu, lakini Mungu amenipa mamlaka katika kinywa. Nataka uje niweze kukuponya na niweze kuondoa kwenye mateso hiyo, kiuchumi, ndoa, afya, kila kitu. Mungu amenipaka mafuta. Naitwa Nabii Muuaji, tunapatikana maeneo ya Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Utatupigia namba hapo tunapokutajia, na yeyote anayekugusa kimakosa lazima afe kwa majibu. Tunakuruhusu kuingia tatizo lako, hatukuruhusu kuondoka nalo. Wewe ni mbarikiwa. I love you. Pita katikati yao with no more delays and no limit. Bye bye. Thank you.